Kadiri tunavyoendelea na maisha, kila mmoja anajua mwenyewe tunamwacha Mungu, tunakwenda kando na Mungu kwa umbali tofauti tofauti, kila mmoja. Na inawezekana hapo wengine tuko mbali sana na Mwenyezi Mungu, wengine tuko karibu, na wale walio karibu wasimame vizuri, wasiondoke pale karibu na Mungu. Kwa hiyo kipindi cha Kwaresma sote tunafanya jitihada kumkaribia Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala, kufunga na kujinyima, kutoa sadaka, hasa matendo ya upendo, matendo ya huruma. Na ni kipindi cha kujipatanisha na Mungu pia na wenzetu. Kwa hiyo tumie kipindi hiki vizuri tunachoanza leo, tunajipaka majivu, alama ya unyenyekevu, alama ya toba. Kila anayejipaka majivu anakiri kwamba mimi ni dhaifu, mimi ni mavumbi na nitarudi kwa uvumbi. Kwa hiyo nategemea neema na baraka za Mungu. Kwa hiyo tumuombe Mungu tunapoanza kipindi hiki aweze kutusaidia nguvu ya Roho wake Mtakatifu, tumkaribie yeye, tuwe thabiti, tusiumbishwe na vishawishi mbalimbali hata kupoteza imani yetu kwa Mungu, lakini tuwatazame kwa upendo wale wanahitaji huduma zetu, tukawasaidie kipindi cha Kwaresma. Namkaribisha sasa Mhashamu Baba Askofu aongoze na afungue kipindi mahususi na tujipatie baraka. Paulo anasema huu ni wakati wa neema. Wakati wa neema ni sasa. Kila mmoja afanye jitihada kuzipokea neema. Mhashamu Baba Askofu, karibu utuanzishie sala.
Za dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Tuombe. Ee Bwana, utujalie sisi waamini wako tuanze vita vya kiroho kwa mfungo mtakatifu, ili katika kushindana na jeshi la pepo wabaya tulindwe na misaada ya kujinyima kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Yoeli, Yoeli sura ya 2 aya ya 12 hadi ya 18. Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuombolea. Rarueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu. Kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wenu. Pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu, kusanyeni watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na atoke chumbani mwake, na bibi harusi katika hema yake. Hao makuhani wahudumu wa Bwana na waliye kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, uwaachie watu wako, e Bwana, wala usiutoe urithi wako upate aibu, hata mataifa watawale juu yao. Kwani wasema kati ya watu, yuko wapi Mungu wao? Hapo ndipo Bwana alipoona wivu kwa ajili ya nchi yake, akawahurumia watu wake. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati. Kiitikio: Uturehemu, e Bwana, kwa kuwa tumetenda dhambi.
Paulo kwa Wakorinto. Ndugu zangu, basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nilikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa, tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6 na aya ya 16 hadi ya 18. Siku zile Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni msifanye mema yenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao, kwa maana mkifanya kama hao hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Tena msalipo, Msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha pata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo, msiwe kama wanafiki wenye uso wa kunjamana, maana hujiambia nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha pata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Jumatano ya Majivu kama ilivyo leo inatufungulia kipindi muhimu sana katika maisha yetu, maisha hasa ya kiroho, lakini ni maisha kwa ujumla, maisha ya kiroho na kimwili. Ni kipindi ambacho kinatufaa sisi wanadamu kujipatanisha na Mwenyezi Mungu. Tunajipatanisha na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya udhaifu wetu, kwa sababu mara kwa mara tumemkosea Mungu, mara kwa mara tumejitenga na upendo wa Mungu, mara kwa mara tumetenda dhambi. Katika kutenda dhambi, katika kumwasi Mwenyezi Mungu, katika kujitenga na Mwenyezi Mungu, basi Mungu anapotuangalia tunapoingia katika hali kama hiyo, hapendi. Hapendi. Kwa lugha yetu ya kawaida tunasema kwamba ni hali ambayo inamkasirisha Mwenyezi Mungu, kwamba watu ambao wanawapenda, tena wanawapenda kwa upeo mkubwa sana, hasa wale ambao amemtuma mwanawe Yesu Kristu kufa au kujitoa sadaka kubwa kwa ajili yao, bado wanaendelea kutenda dhambi. Anaangalia mioyo ya watu hawa kama mioyo ya watu wasio na shukurani, mioyo midhaifu kabisa. Sio jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu, ni jambo ambalo linamkasirisha Mungu. Lakini katika hasira hiyo ya Mwenyezi Mungu pia kumejaa huruma, huruma kubwa sana, huruma kubwa, kama vile baba ambavyo watoto wake wanapomkosea, mtoto anaowapenda kabisa anahuzunika, inamtia hasira, inamtia maudhi. Lakini baba huyu huyu akimwangalia mtoto huyu ambaye amemwasi, unaangalia moyo wake huyu baba umejaa upendo wa namna ya pekee kabisa. Haudhiki wala hana hasira kwa sababu ya chuki kwa huyu mtoto, bali anachukia yale matendo huyu mtoto ambako kule anajiingiza. Anaona huzuni Kwa sababu mtoto huyu anayempenda anaona anapotea. Hasira yake ni kwa ajili ya vile ambavyo anaona huyu anapotea. Nampenda tena upendo mkubwa kabisa, lakini anakataa upendo wangu. Ni huzuni. Hiyo huruma sasa na huu upendo unamsukuma baba huyu afanye kila jitihada kumtafuta mwanawe kule alikopotelea, kumwasa mwanawe, na wakati mwingine anambembeleza. Yanaweza akamtoka maneno ya hasira, lakini hasira yenye upendo. Anaweza akafoka kabisa, hata kumcharaza viboko, lakini viboko vya upendo, hasira ya upendo, lengo anamwadibisha ili arudi kwake, arudi tena katika njia ambayo anaitaka, awe msikivu kwake, afuate kanuni zake, maisha yaende mazuri. Lengo ni kufurahi katika familia. Sisi katika familia yetu na Mwenyezi Mungu, lengo ni hiyo hiyo furaha, tena iliyojaa utukufu. Ndio kitu ambacho Mungu sisi ametuumbia, ndio kitu ambacho Mungu anakipenda kwetu, na ndicho kitu ambacho Mungu kimemfanya atuweke hapa duniani. Ndio lengo kuu, furaha, kufurahia ule upendo wake, utukufu wake ule Mwenyezi Mungu. Sasa anaona mtu huyu kama vile haujali, inamsikitisha. Leo maneno haya ya Nabii Yoeli ndiyo ambayo anatuonyesha hiyo hali. Tunapofungua tu kipindi hiki katika Jumatano ya Majivu, tunaisikia sauti ya Mwenyezi Mungu kupitia Yoeli. Lakini hata sasa, nirudieni mimi, nirudieni mimi kwa kulia na kuomboleza. Ni maneno ambayo ya huyu Mungu ambaye anaona kweli huyu amepotea katika dimbwi la dhambi, namna sasa ya kurudi. Anataka kuonyesha wanadamu kwamba muone kitu ambacho mmekikosa baada ya kutenda hayo maovu kilivyo na uzito. Lieni, kuomboleza, msifurahie huko mliko, usifurahie dhambi. Ukifurahia dhambi maanake umefurahia mauti. Ukifurahia dhambi maanake unafurahia kifo. Mauti ni kifo, kifo cha kiroho, kutengana na Mungu milele yote. Inakupendeza? Kwa Mungu anasema unapoisikia hii sauti yangu sasa, nirudieni, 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 tulieni, tokeni machozi, ombolezeni, ombolezeni. Ndipo tunarudi nyuma sasa. Yoeli anasema katika kumrudia Mungu, katika kufanya hiyo toba, yani hiyo ni sauti ya toba Mungu anayoiweka katika huko kufanya toba. Hiyo toba yenu iwe ya ndani kweli, itoke kwenye mtima, mioyo yenu, sio mambo ya nje, sio habari ya kurarua mavazi yenu. Hayo yawe ishara tu. Kipindi hicho cha Yoeli, watu ambao walihuzunikia ubaya, watu ambao walijisikia huzuni kabisa juu ya jambo ambalo limetokea, jambo baya, kama ishara kuonyesha jambo lile, kuombolezea jambo lile, walipasua hata mavazi yao kuonyesha kwamba hili jambo limeniudhi sana. Pasua mavazi, sema jambo hili kwa kweli ni serious. Mpaka wafalme walifanya hivyo ili kuonyesha watu kwamba hili jambo kweli ni kubwa, walifanya hivyo. Sasa Yoeli anasema ni sawa, lakini sio hivyo tu, nataka hilo limetoka ndani, ndani ya moyo wako. Huzuni hiyo itoke katika moyo wako, utambuzi wako kwamba umejitenga na Mungu, utambuzi wako kwamba umetenda dhambi, unaishi katika uovu, kwamba wewe ni mdhaifu, Lazima uchunguze moyo wako ukoje. Lazima uende hapo kwenye moyo, kwa sababu ndipo hazina ya wema na ndipo kwenye hazina ya uovu. Yesu ametufundisha hivi kwamba unajisi hautoki nje, unajisi unatoka ndani, ndani ya mioyo, ndio kwenye hazina ya uchafu wote. Kwa ukitaka kuwa safi, safisha moyo wako, rarua moyo wako, sio mavazi yako. Toba. Ndugu zangu, ni kipindi cha toba. Kama nilivyosema awali, tunafanya toba kwa sababu tumemkosea Mungu. Tunafanya toba kwa sababu tunapenda kujipatanisha na huyu Mungu ambaye tunamkosea. Tunafanya toba kwa sababu tunatafuta tena urafiki na Mungu Baba yetu ambaye anatupenda. Tunatafuta tena upendo ambao tumejitenga nao kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ni baada ya kutafakari. Na Mungu alivyo na huo upendo, hatuachi tu hivi hivi, yaani tutafanya tafakari tu kutoka wapi? Anaanza yeye kutupa sauti yake kama hii tuliyosikia, nirudieni. Anatafuta nirudieni. Sasa ukisikia hiyo sauti sasa, unapokwenda huko moyoni mwako au unaporudi kwako, uanzie ndani sasa kabisa, ndani ya huo moyo unaona kwamba kweli. Sasa maana toba ya kweli ni yale masikitiko, majuto ya ndani kabisa, ndio ile kulia na kuomboleza. Unaombolezea nini? Unahuzunikia nini? Dhambi. Yaani ukishajitambua kwamba kweli mimi ni mdhambi, ukishajitambua basi omboleza, tubu, sema kweli hapa mimi nimekosa, nimekosa, mimi nimekosa mimi. Yaani hata ikiwezekana machozi. Ndio maana watu wengine wanalia makosa yao, baada ya kujitambua anatoa machozi. Dhambi inaleta maumivu. Sasa maumivu ya kweli asiwe maumivu ya juu juu tu. Ndicho hicho Mungu ambacho anatualika. Na hata katika kuungama, ndio maana tunashauriwa, yaani hukurupuki tu, leo ni siku ya kuungama, kwa unakimbilia tu pale kwenye chumba cha maungamo, halafu unapofika pale, kwa sababu unajua wanaita formula ile namna ya kuungama ile, hadi nibariki kwa nimetenda dhambi, muungame Mungu Mwenyezi na padri wangu, sijaungama tangu, umeona ndio umeshapata tangu Halafu sasa katika kipindi hicho nimetenda dhambi. Kwanza unaanza kutafuta sasa pale pale, hujajiandaa, na hata hiyo toba unayo. Kwanza unasali. Unaposali unamuomba Roho Mtakatifu. Maana ya kumwomba Roho Mtakatifu, unaikaribisha sauti ya Mungu kama hii tuliyosikia leo. Lakini hata sasa nasema, Bwana nirudieni mimi. Mungu si unaposali naye, unaposali kwake na huyu Roho Mtakatifu, ndio sasa unaisikia ile sauti ya Mungu, mwanangu, mwanangu, umepotea, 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 umepotea. Huu ndio wakati mwafaka, ndio wakati mwafaka ni kusikilize sasa. Sasa anataka kusikiliza, lakini yeye ndiye anachochea kile ambacho unataka kumweleza. Roho wake anakusaidia kuchambua huo moyo wako. Sasa nimefanya hili, nimefanya hili, nimefanya hili. Na unapouchambua sasa, kabla ya kuungama, ndio tunaambiwa juta, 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 uwe na majuto kamili sasa. Yaani ukishatambua yale makosa unasema, yani mimi kweli ndio nimefanya hivi, mtoto wa Mungu mbatizwa, ndio nilianguka katika matope haya. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Mungu anakushika mkono kwa njia ya Roho wako, kwambie inuka mwanangu, toa yale ulioyagundua sasa, sema. Umeona? Pamoja na kwamba yeye anajua, lakini anataka wewe mwenyewe sasa. Sema, sema, fungua moyo wako, nieleze ni nini. Ndio unaanza sasa pale umepiga magoti, unajua Mbele ya padri ambaye katika somo la pili tumeambiwa sisi sote ni wajumbe wa Mungu, lakini kati yetu sisi kuna wale wajumbe maalum waliopakwa mafuta, wale ambao sasa ni makuhani. Umepiga magoti mbele yake, ni mwakilishi tu katika sura ya binadamu, lakini ndani yake anabeba jambo kubwa kabisa, hilo la kisakramenti hiyo, yale yaliyofichika machoni mwetu, imani inayona, unamwona Mungu, maneno yako unajua kwamba yanakwenda kwa Mungu kupitia mjumbe wake. Mungu ndio anakuambia sasa, yasema, sema, niambie mwanangu. Unaanza kuorodhesha pale yale uliyoyagundua na yale ambayo unayaombolezea, umeshaombolezea pale, nimefanya moja, nimefanya hili, nimefanya lile, nimefanya lile, naomba toba kwako Baba na wewe Baba hapa, toba kwa Mungu na wewe mjumbe wake Baba, kitubio, yaani yale malipizi. Malipizi tena nasema kama nastahili kupata, yaani ni ishara ya unyenyekevu, kama nastahili kupata. Basi utasikia sauti ya Mungu kupitia mjumbe wake pale, utasikia vizuri kabisa, atakuelekeza Mungu amepokea toba yako, amepokea toba yako. Umeona eh? Basi umshukuru na maneno mengine ambayo anaweza akakwambia hapo. Sasa malipizi yako unapewa pale, kitubio kile, kitu ambacho utakifanya kumfurahisha sasa huyu Mungu, kama sadaka ambayo itamfurahisha Mungu ambaye unarudi kwake. Tunazungumza katika lugha za kibinadamu. Ukitaka kupatana na wazazi wako, wewe umetoka huku unakotoka, unasema kweli sijamuona babangu siku nyingi, na nimesikia babangu amekasirika, au nimetenda jambo fulani alikumfurahisha baba, na huku niliko mambo hayaniendi vizuri. Wewe unatoka tu mikono mitupu, mkavu mkavu, unafika pale nyumbani, hodi, karibu, baba anakutizama tu, ehe, baba nimekuja, unaona ehe. Sasa unajua mimi kuna moja mbili tatu, najua nimekosea, sawa. Unajua baba ana huruma kweli kweli, hebu mfurahishe. Au mama, hebu mfurahishe. Umemletea kitenge, umemletea kilo ya sukari, kule kwenye baridi kule ukimpelekea mzee koti anafurahi kabisa na hiyo sukari hiyo, kunywa chai na chochote kile ambacho unaona kinampendeza anafurahi. Sadaka unampoza. Ndio yale malipizi ambayo tunayafanya. Nenda katembelee nyumba ya maskini, kawasaidie. Nenda hospitalini, katembelee wagonjwa. Unakumbushwa yale mambo ambayo unatakiwa kuyatenda. Au sala, unapewa sala. Kwa ndugu zangu, ule ni ufupisho tu wa kipindi hiki chote kizima, ndio tunatakiwa tufanye hivyo kipindi chote hiki. Na Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo anatueleza sasa wazi hiyo namna ya kufanya ambayo nimeigusia hapa. Namna ya kwanza kabisa Bwana wetu Yesu Kristo anayotuelekeza katika Injili tuliyoisikia, toba yetu, kipindi chetu hiki, funga yetu hii, kwa ujumla tumesema ni kufunga. Kipindi cha Kwaresma tunatakiwa tufanye nini? Namba moja ni sala. Kwa nini sala? Kwa sababu katika sala ndio hapo, kama ule mfano uliotoa, unakutana na Baba, unazungumza na Baba. Katika sala unamfungulia Baba moyo wako, uko mbele yake na yeye yuko mbele yako. Katika sala unaonana naye, unamuona na yeye anakuona. Hatumuoni kwa macho haya, nishadokeza tangu mwanzo, ya kibinadamu, ya kibiolojia. Tunamuona kwa macho imani. Kweli umepiga magoti unasali. Ni kipindi cha kuongeza sala. Sala tunatakiwa tusali siku zote na wakati wowote ule. Lakini ndugu zangu, katika kipindi hiki ambacho kwa ujumla tunaambiwa ni kipindi cha mazoezi ya kiroho. Ndio hapo sasa mazoezi hayo tunachukua kusali kwa namna ya pekee kabisa. Kama ulikuwa ni mvivu, ongeza. Tafakari namna yako ya kuonana na Mungu ambayo wewe kama Mkristo, jambo muhimu kabisa. Hakuna jambo muhimu kama kusali. Katika kusali unajitambua, mimi ni nani mbele ya Mungu? Mimi ni kiumbe mbele ya Mungu. Namwendea huyu ambaye ni muumba wangu. Mimi siwezi kitu mbele ya Mungu, namwendea huyu ambaye anaweza kila kitu kwangu mimi na kwa wengine wote. Nakwenda mbele ya Mungu huyu ambaye ni mwenye enzi, vyote ni mali yake na mimi sina kitu. Hapo pengine na sala ya maombi moja. Unamwendea Mungu kwa moyo wa shukurani kwa sababu amekuumba na yale yote ambayo anakutendea ni wajibu wetu wa kila siku. Na hii sala pia inajumuisha ibada. Unaona? Yote Bwana wetu Yesu Kristo anasema tuyatende kwa unyenyekevu, na yote hayo sala itoke ndani ya moyo wako. Anatuelekeza namna ile ya kusali. Bwana wetu Yesu Kristo anasema unajitenga, unaingia kabisa katika chumba chako cha siri, zungumza na Mungu wako katika chumba chako cha siri. Bwana wetu Yesu Kristo anatutahadharisha sala ya kweli, maombi ya kweli, ibada ya kweli tujifunze katika kipindi hiki. Sio ibada au sala kwamba wanione ni mcha Mungu, ni mtu wa Mungu, kama Mafarisayo walivyokuwa wanasema. Kwa wanakataa. Tunafundishwa katika kipindi hiki tuchukue mazoezi ya sala za kweli, ibada za kweli, sio za unafiki sana. Kama ni ushuhuda wa mambo ambayo wewe toa ushuhuda ambao wewe na Mungu wako. Unaona eh? Basi ingia katika chumba chako cha siri na baba yako anaye sirini atakujaza. Hiyo ndio Bwana wetu Yesu Kristo anaambia sala zetu hizo. Lakini namna ya pili ya kukiendea hichi kipindi, namna ya kukitumia hiki kipindi, Bwana wetu Yesu Kristo anatualika kufunga. Kufunga maana yake ni nini? Sisi tumejikita kwenye jambo hili moja, chakula. Chakula hilo ndio ambalo tumelikamatia kweli kweli. Sio kwamba ni baya, ni zuri sana. Na hata Jumapili ya kwanza kwa Kwaresima tutasikia katika sala ya Ekaristi kwamba yeye alichagua namna bora. Kumbe kufunga chakula namna bora ni nzuri sana, lakini sio pekee ni bora. Hii sio kwamba inakatazwa wala haishushi hadhi. Siku 40 mchana na usiku, neno la Mungu linatuambia alifunga kula. Kwa hiyo pengine sasa, kwa sababu sio pekee, wewe angalia vitu vyako vile ambavyo unaona kwamba hivi vimenikamata kweli kweli. Kufunga huku ni kujinyima yale mambo ya kidunia, yale mambo ya kimwili ambayo yanapoteza akili zetu na mioyo yetu isimwelekee Mungu. Yaani tunapoteza muda wetu mwingi kwa kuyatafakari hayo, kwa kuyang'ang'ania hayo mambo ya kidunia, mambo ya kimwili. Halafu Mungu anakuja baadaye. Nyakati hizo za Yesu na hata kabla yake, umeona kuna watu kula kwao katika maisha ndio ilikuwa jambo la muhimu sana kuliko vitu vingine vyovyote. Yaani kuna mtu anakwenda nakula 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 chakula kizuri, anafika mahali kashiba, lakini bado chakula kimebaki. Kuna watoto wamelia, unalia nini? Nimeshiba wakati chakula kimebaki. Wali na maharage wanapenda sana. Lakini watu wengine wakati wanakuwa na majina, wengine wamebatizwa wanaitwa Epicureans. Maana ilitokea mtu mmoja anaitwa Epicurus wakati huo, sasa na falsafa yake ya mambo ya kula na starehe katika maisha, kula, kunywa, starehe. Na mengine achanayo, kula, kunywa, starehe, ponda mali, kufa kwaja. Kwa waliponda mali kweli kweli watu wakati huo.
Kutanguliza kula na kunywa. Wakishiba, kwa sababu wanapenda kuendelea kustarehe chakula na kunywa, walienda kujitapisha, wakaweka vidole hivi watapike. Tena walitengeneza sehemu maalum pa kutapikia, kwa Kiingereza wanaita vomitorium, yani mahali maalum wanafanya masherehe huko, na kula manyama huko na nini na nini na kunywa. Sasa mtu ameshiba, jamani, tutaendelea sasa, na mimi nataka kuendelea kustarehe. Wanazunguka huko nyuma, basi wanatapika, alafu wanarudi wanaendelea na mziki, muone wanakula. Kwa hiyo watu walifungwa na mambo kama hayo hadi leo. Unajua, japo hawapo kwa namna ile, lakini kuna wale wanaothamini chakula bila kuliko vitu vingine vyovyote. Unamuuliza mtu hobi yako ni nini? Oh, hobi vile vitu ambavyo unavipenda sana. Atataja taja. Nimeshangaa siku moja mtu ananiambia nakula. Yaani ndio hobi yake hiyo. Sasa ukimnyima kula huyu, yani hobi yake hiyo. Kuna wengine mpira, kuna wengine sijui nini na nini, kila mtu anajua mambo yake. Sasa huyu anaongezea kula. So alikuwepo wakati huo kula. Lakini ndugu zangu, hivi ni vitu vya kimwili. Yesu alisema hatimaye baadaye vitatoka, vitakwenda huko, vitaoza chooni, wapi huko. Lakini kuna vya milele vile vinavyodumu, Mungu mwenyewe na pamoja na mambo yake. Kwa hiyo funga, halafu ile funga yako ikunadhimishe. Kama ni chakula kile, kusaidia maskini, ambayo nayo itakuja baadaye. Kusaidia maskini. Kwa nini wewe useme kula mali au ponda mali kufa kwaje, wakati kuna maskini kule wanakufa kwa njaa, kuna watu hawajiwezi kabisa kule? Hapana. Lakini tunafundishwa kujinyima mambo ambayo nimesema tangu awali yanatupotezea muda, tunashindwa hata kuambatana na Mungu, yaani tunavipa vipaumbele. Kwa mfano leo hii, sasa sikuitoa ile simu yangu hapa. Masimu haya, simu hizi, meshaona dunia hii ilivyoharibika sasa hivi. Simu masaa 24 mtu uko kwenye nani tu, unamkuta mtu anazungumza peke yake, anacheka peke yake. Unaona eh? Tena mwingine anajibizana na yule aliyoko kule, hajui kwamba hamsikii. Unajibizana na mtu ambaye unamuona kwenye simu hapa, kumbe baadaye kumbe uko ni mtandao. Umeona? Sasa ukiangalia uko hata kwenye mavio yetu haya, wapi, kila mahali hii ugonjwa. Ugonjwa. Kuna wengine wanaangalia vitu vizuri, maana mna mambo mazuri, lakini mna mambo ya mahovyo kweli kweli, machafu mengi kabisa yako huko. Sasa wengine ndio wanapoteza muda huko, wewe nakwambia, wengine mpaka kula wanasahau kwa sababu ya hii. Kama ni kwenye familia, hata mawasiliano ndani ya familia sasa hivi yamekuwa mafinyu sana, kwa sababu muda mwingi unapotea kwenye simu. Na mifano tunaonyeshwa onyeshwa, hata nyinyi wenyewe mnaona huko, baba pale, mama hapa, mtoto hapa au watoto hapa, kila mmoja ana simu yake na mtandao wake. Yale mazungumzo ya kawaida kama tulivyozoea zamani yale, kwamba ni wakati tumekutana katika familia tushirikishane mambo mema, huzuni zetu, hebu tuambie leo umeshindaje, kuwasa watoto wetu na kadhalika. Hamna tena. Mtoto amekuwa ndio simu, baba amekuwa ndio simu, mama amekuwa ndio simu, Mungu amekuwa ndio simu. Kwa hiyo kama kitu kama hicho sasa unakitafakari leo hii, kama ulikuwa unapoteza muda wako mwingi sana, unashindwa hata kuhudumia wenzako, wakati mwingine unaharibu hata mambo ambayo unatakiwa uyafanye. Mungu, ngojea nijinyime mtandao. Wengine ofisini huko, akiingia tu ofisini, kisha salimia salimia na wenzake, amesaini nani, kienda kukaa kwenye meza yake, simu. Kuna kazi ziko hapo zimejaa, hazimalizi. Umeona eh? Sasa baadaye unatakiwa kutoa ripoti, unajua nini na nini na nini, visingizio vingi, kumbe simu. Sasa utafukuzwa kazi. Sasa ukijua kwamba hayo kilikuwa ni kikwazo hiki, kipindi hiki cha Kwaresma, hebu tafakari vitu kama hivyo. Lakini ndugu zangu, yako mambo mengi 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 ambayo yanatupotezea muda, yanatuweka mbali na Mungu. Mungu anasema, lakini hata sasa nirudieni, rudi kutoka huko.
Maovu maovu yote ambayo tunatenda, mambo ambayo tupotezea muda, turudi kutoka huko. Lakini la tatu na la mwisho ambalo Yesu Kristo anatuasa sasa ni hiyo, baada ya kujinyimanyima yote hayo, kwamba tuangalie hawa wasionayo sasa, kutoa na tutoe kwa moyo. Yote haya anahitimisha kwa siri, na babako anaye sirini atakujazi. Tusitoe misaada, tusitoe vitu kwa show kama wanafiki. Usiende kwa maskini ukaanza kualika watu kama ndugu zetu hawa, umeona wa habari, hebu bwana una nafasi, hebu njoo. Kama unataka kuwafundisha watu hapo sawa, waone mfano mzuri hapo sawa. Lakini ulimwengu wa leo ndugu zangu ni kutafuta wengine umaarufu, kutafuta nafasi za kupatia fedha zaidi na zaidi, kutafuta nafasi za vyeo na kadhalika. Watu waonekane wanafanya mambo mazuri kabisa, misaada hii ambayo wengine wanaita chip chip. Kumbe ukishafanya mara moja imeshaingia kwenye mkutano, kwa heri ya kuonana. Wale maskini pengine umeshawaahidi pale vitu vingi vizuri kabisa, ukishaondoka hapo mtandao, mwenye mtandao amefunga vitu vyake amerudi na ushaonekana kule, ndio kwa heri ya kuonana. Maskini wale watabakia kuuliza kama ni nyumba za wazee, kama ni nyumba za watoto yatima, kama ni vitu kama hivyo. Umepotea. Kilichokupeleka pale sio hakitoki ndani ya moyo wako, bali kinatoka na yale matamanio yako ya kimwili. Ndugu zangu, kumbe kwa kuhitimisha ujumbe wote huu katika kipindi cha Kwaresma, Mungu anatualika kutenda mema. Kutenda mema kwa sababu yeye ni mwema. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu anapenda watoto wake wawe wema siku zote. Ujumla wa yote haya, tuwe wema, tuwe watakatifu, tuwe wakamilifu kama Baba yetu aliye mbinguni alivyo mkamilifu. Wema. Kumbuka hata yule kijana tajiri yule alipomwendea Yesu, Mwalimu mwema, mwalimu mwema, nifanye jambo gani jema nipate kurithi uzima wa milele? Alikuwa anataka, yani ameshafanya mengi huko, anataka sasa ile jema lile. Tunatakiwa tufanye mema. Na maaskofu wenu sasa katika kipindi hiki wamewaletea ujumbe unaohusu wema. Wanasema, ndugu zangu, tusichoke kutenda wema. Maaskofu wao katika ujumbe wao, mapadi hawa katika kipindi hiki chote watawapitisha kwenye ujumbe mzuri kabisa ambao tangu mwanzo wa kipindi hiki tunapata mwaliko huo. Mungu anapozungumza na sisi, majivu haya ambayo tutapakwa, ambayo yanaonyesha ishara ya udhaifu wetu kwamba tunakosa mema ndani mwetu, ni ishara tu itusukume sasa tuutafute huo wema na tutende wema kwa nia njema, wema unaotoka ndani ya mioyo yetu na sio kwa ajili ya kupendeza tu, wema ambao utaonekana katika ukweli ambao tunakuwa nao, maisha ya kweli, wema ambao utaonekana dhidi ya hila. Mwanadamu amejaa hila. Wema ambao utaonekana dhidi ya uongo na maovu mengine. Wema ambao utaonekana kwa kila mmoja kumheshimu mwenzake, jirani yako uliyekaa naye hapo, umwone huyu ni wa maana sana, kwamba kila binadamu kwa sababu tu ni binadamu ana hadhi kubwa sana mbele ya Mungu. Na wewe kama mjumbe wa Mungu tulivyoweza katika somo la pili, mtendee wema, ithamini hadhi yake, heshimu kabisa hadhi ya mwanadamu. Umeona eh? Tutende mema, tusitendee wenzetu mabaya. Na tunapotenda maovu au ubaya dhidi ya wenzetu, tujisikie moyo wa uchungu, turudi kwa Mwenyezi Mungu, tufanye toba, tuombe msamaha, tuombane wenyewe kwa wenyewe msamaha. Ndio wema huo, ndio siri ya maisha ya amani yanapokuwepo hapo, furaha inapokuwepo hapo. Lakini umenikosea, tunapishana gumegume tu, tena wakati mwingine unanidharau kabisa, umeona, unajicheka, umenipiga, umening'oa jino, halafu unanicheka. Kwa nini umempiga mwenzake? Ah, achana naye huyo, kayataka mwenyewe. Ae, sasa hivi ugomvi utaisha kweli huo? Tunatakiana amani kweli? Basi ni mambo kama hayo, tutende mema, tuthaminiane, Tuwe wajumbe wa Mungu. Sisi ndio macho, mikono na miguu ya Mwenyezi Mungu kwenda kwa wengine. Mimi niseme tu nawatakia Kwaresma njema. Tuendelee kusikiza sauti ya Mungu anayetuvuta tubadilike kutoka ndani, tufanye mabadiliko ya maisha yetu ili tuzidi kuwa wema wenye kumpendeza. Tumsifu Yesu Kristo. Basi sasa itafuata ibada ya kubariki majivu. Baba paroko atatuongoza. Majivu tunayojipaka kichwani kwa ajili ya kitubio. Ee Mungu unayeguswa na unyenyekevu wetu na kutulizwa na matendo ya toba, ielekezee maombi yetu sikio la huruma yako. Uwe radhi kuwamiminia neema na baraka yako watumishi wako watakaopakwa majivu haya, ili wakidumu katika nidhamu ya Kwaresma wastahili kuishuhudia adhimisho la fumbo la Pasaka la mwanao kwa mioyo iliyotakaswa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Sasa wataomba wapauaji watangulie kupokea majivu baba askofu na mapadre, alafu tutafuata sisi wengine. Pale atakaposimama kwenye majivu pawepo na mtu wa kupokea sadaka. Naomba waangalizi wetu wahakikishe hiyo, anapogawa mtu majivu na kisonjo cha sadaka. Naomba tuzingatie utaratibu ufuatao. Hapa mbele kuna watu watatu, wakutoa muda huu na wajumbe wengine wawili, huko nyuma pia watu watatu, kurahisisha shughuli hiyo. Kwa hiyo utapaka majivu, utatoa sadaka yako hapo hapo kwenye kisonjo ulichoikuta. Naomba twende kwa utaratibu na kwa mtiririko ili ibada yetu isifike kwa saa mrefu. Mambo rahisi kabisa. Kwa hiyo naomba wanaohusika tafadhali kuchukua visonjo wawe karibu na yule mtu anayetoa majivu, kusudi akipata majivu au atoe sadaka, baadaye majivu na kuondoka kwa utaratibu. Na twende kwa utaratibu pia huko.
Kubaliana kupokea Ekaristi ili urahisishe migongano wakati tunao.
Wa Kwaresma kujirekebisha kiroho, yaani kuacha mazoea yetu ya dhambi na kujitahidi kukufuata kwa moyo mmoja, e Bwana. Utuimarishe kuungama makosa yetu ili kupata kuponywa na kuokolewa katika mwenendo wetu mbaya, e Bwana. Utuonyeshe njia ya kuwasaidia wale wanaohitaji msaada wetu kimwili na kiroho, e Bwana. Utupe Roho yako Mtakatifu atuangaze tutambue kwamba njia bora za kufunga ni kuwalisha wenye njaa bila kupandisha bei ya chakula, e Bwana. Njia nzuri ya toba ni kuwaombea wengine. Ututie moyo wa kusali kila siku, e Bwana. Majivu ya siku ya leo yanatukumbusha kifo chetu, maana yake kutumia muda wa maisha duniani ili tukaribishwe mbinguni. Utuongeze kutumia muda wa maisha yetu vizuri, kujitayarisha kwa maisha ya baadaye mbinguni, e Bwana.
Na Mungu yetu ya kila mma wote, tusikilize sala za watumishi wako, ili haya tunaomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Na vile vile kutafakari waraka wa maaskofu wetu ambao wanautoa kila mara kipindi cha Kwaresma na vipindi vingine maalum. Lakini kama tulivyosema kabla yake, Jumapili hii ya kwanza Kwaresma tunawaalika rasmi wale wenye kazi za pekee za jamii kuwa na misa kila Dominika saa 12 kamili asubuhi, na misa inayofuata saa 1 na nyingine saa 3. Misa saa 12 kwa ajili ya wale ambao wana kazi maalum katika jamii yetu, huko mahospitali, si viwandani na kadhalika. Kwa hiyo tutaanza rasmi siku ya Dominika ya kwanza ya Kwaresma. Tunawatakia mafungo mema yenye baraka na neema.
Sambamba na bahasha za Pasaka, nadhani halmashauri wa leo utajiandaa tuweze kuzigawa hapa ndani. Tumsifu Yesu Kristo.
Nafuatia sasa sala maalum ya kuombea halafu sadaka. Ee Mungu, tunakuomba umimine kwa wema roho ya toba juu ya waamini waliopiga magoti mbele ya alama yako, na kwa huruma yako wasaidie kuzifikia thawabu zilizoahidiwa kwa wale wanaofanya toba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Na mimi naitwa Bi Angela Clement, ni mwenyeji hapa Mtwara. Nimekuja leo kuhudhuria hii misa ya majivu ambayo inanikumbusha yani mwanzo wa mfungo wetu mtakatifu.
Kwa hiyo nimefurahi sana kuja hapa na watu wamekuwa ni wengi kama hivi. Nashukuru, nafurahi kwa kweli. Nimejipanga nitakuwa nafunga, nahudhuria nani zote, Ijumaa zote nitakuwa nakuja. Kwa hiyo kila Jumapili nitakuwa nahakikisha kama nakuja na nitajitahidi kutoa sadaka kwa vijana, kwa watu wenye shida. Kwa wajane, kwa watoto, kwa wagonjwa, nitajitahidi sana.
Kwa majina naitwa Ines Com, natokea shule ya sekondari Mtwara Ufundi. Nimefurahi na kushiriki misa hii ya majivu, kwani naona kama imenipa nafasi nzuri ya kuingia kipindi ambacho natakiwa kujuta na kumrudia Mungu wangu.
Asante. Kwa jina naitwa Francis Alfred, ni muumini wa Katoliki mkoa wa Mtwara. Leo tulikuwa ni siku ya Jumatano ya Majivu. Kwa sisi wa Katoliki, siku ya Jumatano Majivu ni siku ya muhimu sana katika imani yetu, kwa maana inatukumbusha kwamba kwanza sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Lakini pia ni katika kipindi hiki cha siku 40 kuanzia siku ya leo ndio kipindi ambacho tunapaswa kusali sana, lakini pia kutoa sadaka na kusaidia watu ambao wana uhitaji. Kikubwa ni katika kumrudia Mungu na kufanya matendo mema, ili basi maisha yetu hapa duniani yawe ni amani na tuweze kuishi kwa amani kwa mapenzi ya Mungu kadri ambavyo anatubariki. Asante.
Naitwa Gregory Milanzi. Leo ni siku ya Jumatano Majivu. Dunia nzima Wakatoliki tunaadhimisha siku ambayo tunaanza mateso ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na kwenye mfungo hasa sisi Wakatoliki neno ambalo tunalifanya ni vitu vikuu vitatu. Cha kwanza ni kufunga, cha pili ni kusali, la tatu ni kufanya matendo ya huruma. Kwa hiyo kama unafunga lakini hujasali, hujafanya matendo ya huruma, bado unakuwa hujatimiza mfungo wa Kwaresma. Kwa hiyo ni njia ambayo tunaenda kujitakasa, kujuta dhambi zetu, lakini pia kwenda kuungama kupitia toba pamoja na maungamo yetu. Kwa hiyo ni siku nzuri na siku ambazo tunaenda kuanza mfungo wa siku 40 kama ambavyo Yesu alifunga kwa ajili ya dhambi zetu.
Naitwa Father Edward Kavende Lihumbo. Kwa siku ya leo nakumbuka kweli tulipoanza wakati ule tungali wadogo, ilikuwa ni siku ya pekee sana kujiandaa kumfuata Yesu katika njia ya mateso. Natumaini baraka ile inaendelea mpaka sasa kwa wote ambao wanafanya hivyo, na wingi wetu unanikumbusha kwamba imani hii imeamshwa kwa namna pekee hasa kwa siku ya leo. Na nawaambia wote ambao wamefika kwenye ibada hii wafurahie matunda ya imani ambayo watamwona Yesu yupo karibu, hata katika wakati wa shida na vishawishi waweze kushinda. Na nawaombea hasa wale wanaokaa kwa shida katika familia. Familia ziungane, zionyeshe sasa umoja ambao Kristo amekuja kuujenga kati ya waumini wake.